Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii Rais Joe Biden alimkaribisha Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta mjini Washington, wakati Ikulu ikipima vikwazo dhidi ya wahusika katika mzozo kaskazini mwa nchi jirani ya Ethiopia. Mkutano huo ulifanyika hapo White House na ulikuwa wa kwanza kwa Biden kama rais kukutana na kiongozi kutoka barani Africa. Tuungane na Idi Ligongo kwa taarifa kamili.
White House ilisema kwamba wawili hao walijadili juhudi za kutetea demokrasia na haki za binadamu, kuendeleza amani na usalama, kuharakisha ukuaji wa uchumi na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kenya inashikilia uraisi unaozunguka wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwezi huu. Marekani na Kenya kwa muda mrefu wanashirikiana katika mipango ya uchumi na usalama, ikiwa ni pamoja na kupambana na ugaidi. Akizungumza na waandishi wa habari nje ya baraza, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya alisema,
Many countries today seem unable to manage diversity.
Nchi nyingi leo zinaonekana kushindwa kusimamia utofauti. Tumejenga mfumo wa ulimwengu ambao unaongeza migawanyiko kati yao, lakini pia ndani ya mataifa. Mfumo ambao unaamini kuna jamii au jinsia ambazo ni duni au bora au dini zilizo karibu na Mungu kuliko nyingine. Kwa hivyo, hali nyingi za mizozo mbele ya baraza letu la usalama ni moja kwa moja au si moja kwa moja ya matokeo ya malalamiko yaliyosimamiwa au kutambuliwa vibaya.
Utawala wa Biden unafikiria hatua ya kutoa adhabu kuhusu mgogoro unaozidi kuongezeka ambapo maelfu ya watu wameuawa na mamilioni wanahitaji misaada ya kibinadamu.
The belligerents in Ethiopia should enter into a permanent ceasefire and engage.
Mapigano nchini Ethiopia yanapaswa kusitishwa mara moja na washirikiane katika mazungumzo ya kitaifa yanayojumuisha haswa kukubaliana juu ya kile wanapaswa kufanya pamoja ili kufikia lengo muhimu na bora la umoja wa taifa. Mwisho wa vita vya Biafra huko Nigeria mwaka 1970, viongozi wa kitaifa walioshinda walitangaza kwamba wangefuata sera ya hakuna mshindi na hakuna aliyeshindwa. Naamini mwenyekiti kwamba hiki ndiyo Ethiopia inahitaji.
Rais Kenyatta pia alishuhudia kutiwa saini kwa makubaliano ya kina ya sekta binafsi inayolenga kupanua biashara na uwekezaji kati ya Kenya na Marekani. Makubaliano hayo yalitiwa saini kati ya muungano wa sekta binafsi Kenya KEPSA na Baraza la Ushirika juu ya Africa CCA, jumuiya kubwa zaidi ya makampuni ya Amerika yanayofanya kazi barani Africa. Mkataba huu unatoa mfumo kwa wafanyabiashara wa Kenya na Amerika, hasa wafanyabiashara wadogo na wakati SMEs, kushirikiana taarifa, mafunzo, usafirishaji na ufadhili. Akizungumza katika hafla ya utoaji saini huko New York, Rais Kenyatta alisema makubaliano yanayoungwa mkono na serikali ni sehemu ya juhudi za kusaidia ukuaji wa sekta ya wafanyabiashara wadogo wa Kenya kama nyenzo muhimu ya utajiri na uundaji wa ajira.
In particular, thank CCA for
Ningependa pia kuwashukuru CCA kwa ushirikiano ambao tuliokuwa nao kwa miaka mingi, kujitolea ambako mmeendelea kuonyesha kwa Africa katika suala la kuimarisha uhusiano kati ya sekta zetu binafsi mbalimbali, lakini pia kuboresha biashara na makubaliano hasa kati ya Amerika, Africa na Kenya.
Mkurugenzi mtendaji wa KEPSA Carol Kariuki alisema lengo kuu la shirika lake ni kuhakikisha biashara ndogondogo za Kenya zinaingia na kufaidika na soko kubwa la Marekani kwa kutumia mitandao ya utaalamu unaotolewa na mkataba wake wa kibiashara na uwekezaji na CCA.
And what we are really looking at and what are
Tunachoangalia na mada yetu katika KEPSA sio tu kuunda biashara ndogo ndogo. Tunataka kuunda jukwaa na mazingira ya biashara na kufanya kazi kwa karibu na serikali kuunda mazingira hayo ya biashara. Lakini pia mara tu tutakapokuwa na biashara ndogo ndogo, ni nini kitatokea baadaye? Unajua, mtazamo wetu hivi sasa ni kuinua biashara ndogo ndogo, na hiyo ndiyo mada yetu, ili tuweze kuhamia kwenye maendeleo halisia.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa CCA Floria Liza alimpongeza Rais Kenyatta na serikali ya Kenya kwa kuweka mazingira mazuri ya biashara kwa uwekezaji wa ndani na nje kufanikiwa.
Your Excellency, I commend you for your leadership and commitment.
Mheshimiwa, nakupongeza kwa uongozi wako na kujitolea kwako kuandaa mazingira mazuri ya biashara kwa faida ya wawekezaji wa ndani na wa nje.
Rais Kenyatta ambaye anashikilia kwa mara ya kwanza urais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mwezi huu Oktoba, alisafiri nje ya nchi wakati madai yalipoibuka katika Pandora Papers ya jinsi familia yake ilivyokuwa ikificha fedha nje ya nchi, inakadiriwa kuwa karibu shilingi bilioni 3 katika akaunti za nje. Aliahidi kujibu madai hayo atakaporejea Kenya. Kandoni mwa mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa alionyesha kwamba habari hiyo haikutaja jina lake haswa wala haimaanishi kwamba ni ya kijinai.